Ili tuweze kuanza siku na Bwana. Ni furaha sana kuweza kupata siku hii mpya ambayo haiwezi kajirudia tena katika mwaka huu wala mwaka mwingine. Nitalisoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Mithali, ule mlango wa 22, ule mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Kwa msaada wa Mungu nitasoma. Neno la Mungu linasema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Tajiri na maskini hukutana pamoja, Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Amen. Naomba mkae. Wapendwa katika Bwana, tunamshukuru Mungu ambaye kwa neema yake ametuleta nyumbani mwake kuanza siku na yeye. Ninafurahi sana kuendelea na somo letu hili ambalo Mungu alitupa kibali kulijifunza kwa manufaa yetu na manufaa ya watoto wetu. Wapendwa, neno hili linaanza na neno heri. Mtu akisema heri au Biblia inaposema heri, anasema amebarikiwa mtu yule. Heri ni mbarikiwa. Haleluya. Kwa hiyo anasema amebarikiwa mtu yule anayechagua jina jema kuliko mali nyingi. Ukilichagua jina jema ambalo ni jina la Yesu Kristo mwenyewe, ndani ya jina la Yesu Kristo limebeba mali. Ndani ya jina la Yesu Kristo limebeba uchaji wa Mungu. Ndani ya jina la Yesu Kristo limebeba utukufu. Ndani ya jina la Yesu Kristo imebeba kuinuliwa viwango vingine kutoka hapo ulipo. Ndani ya jina la Yesu Kristo imebeba kuondoa umasikini na ufukara katika nyumba zetu. Kwa hiyo anasema heri yule mtu ambaye analichagua jina jema kuliko kuchagua mali nyingi. Yamkini wako watu ambao hawakishamwomba Mungu awape kazi. Mtu akiwa hana kazi ni mnyenyekevu kweli. Anakuja anasema, mchungaji niombee, naomba uniombee nipate kazi. Unapiga magoti unamwombea, anakuwa mhudhuriaji wa ibada, anakuja ibada kila siku, unamwombea, Mungu anambariki, anampa kazi. Lakini baada ya kukupa kazi, baada ya kufanikiwa, baada ya kupata kazi, kanisani unakata. Ukiambiwa kwa nini hauji tena kanisani, unasema kazi inanibana. Kwa nini huji tena jumuiya, unasema kazi inanibana. Wapendwa, Biblia inasema amebarikiwa mtu yule anayelichagua jina la Bwana kuliko kuchagua mali nyingi, maana mali ni sehemu tu ya vitu ambavyo Mungu anataka atubariki, naye anasema tukichagua jina lake mali zitatufuata, maana utajiri na heshima udumuo watoka kwa Bwana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu anaweza. Tujitahidi kuchagua jina jema, tujitahidi kuchagua jina la Yesu, tuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, tuishi sawasawa na baraka za Mungu. Hakika tutamwona Mungu. Na anaendelea anasema, na neema kuliko fedha na dhahabu, na dhahabu. Yaani hata kama ungechagua kuwa na dhahabu, ungechagua kuwa na fedha nyingi, ungechagua kuwa na mali nyingi, huo ni ubatili mtupu kama huna Mungu ndani yako, kama huna neema ya Mungu katika nyumba yako, maana yake ni bure. Ukiwa na kila kitu kwenye nyumba yako, ukiwa na mali nyingi, ukiwa na fedha nyingi, lakini neema ya Mungu haiko kwako. Kwa maneno mengine, ukikosa neema ya Mungu unakosa ulinzi wa Mungu. Ukikosa neema ya Mungu unakosa baraka za Mungu. Ukikosa neema ya Mungu unakosa amani kwenye nyumba yako. Ukipewa kila kitu, lakini ndani kwako ni migogoro, migogoro haishi. Wewe na mume wako mnagombana, wewe na watoto mnagombana, hiyo ni bure kabisa, ni ubatili mtupu. Chagua neema kuliko mali, maana katikati ya neema mali utapata tu. Haleluya, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea anasema, tajiri na maskini hukutana pamoja, Bwana ndiye aliyeumba wote wawili. Yaani haijalishi una maisha gani, haijalishi unaishi katika kiwango gani, aliye tajiri ameumbwa na Mungu, aliye masikini ameumbwa na Mungu. Na anasema hawa watu huwa ni watu wamoja. Ni kwa nini Mungu alimuumba tajiri na masikini? Mungu alimweka huyu awe tajiri na huyu awe masikini ili tusaidiane, kwa sababu kuna mtu ambaye amepewa utajiri katika mikono yake aweze kumsaidia mhitaji aweze kunyanyuka, lakini huyu mhitaji Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja ambaye alionekana kama taira, kama kichaa, akiwa barabarani, akawa ameona tairi ya gari imepasuka, akamfuata yule mwenye gari ambaye alijiona kama ni tajiri, akamwambia, ndugu yangu, akamwambia toka kwenda huko, umezoea kuombaomba. Akawa hataki kumsikiliza, anamuona ni kichaa, anamuona ana ufahamu, anamuona ana akili, akawa anamdharau, anaona sio kitu. Akajaribu kumsogelea, akajaribu kumwambia, ndugu yangu, anatamani kumwambia gari yako imepasuka tairi, lakini yule tajiri hakumsikiliza. Yule tajiri akaondoa gari kwa dharau, akaondoka. Alipoenda mbele kidogo, ile gari ikaongezeka sasa kushindwa kutembea, na ile tairi iliyokuwa imeonyesha sehemu iliyopasuka ikamalizikia, ikayumba gari, ikayumba, ikaingia porini, ikaanguka. Lakini baada ya ile gari kuanguka, yule tajiri alipoteza fahamu. Baada ya kuja kupata fahamu, yule kichaa anaanza kuwaza, yule kichaa alikuwa ananiambia nini? Ni kwa nini sikumsikiliza? Kuna watu walikuwa pembeni mwa yule kichaa, baadaye walielewa kwamba ile tairi imepasuka baada ya gari kuondoka. Walimfuata yule mtu akamwambia, kuna kichaa mmoja alikuwa anakusemesha kama vile nguo zake zimechakaa, lakini ulimuondoa gari kuacha kumsikiliza. Alitaka akuponye, ila kwa kuwa Mungu amekuponya, jifunza kuwaheshimu watu wote. Haijalishi una hela, kuna mahali hela haiwezi kukusaidia kabisa kabisa. Kuna mahali hela haiwezi kukuvusha. Ukiumwa kitandani mwako, hela haitakusaidia. Jirani ambaye ni masikini anaweza akakusaidia. Haleluya! Wapendwa katika Bwana, somo hili linatufundisha nini? Somo hili linatufundisha kutokudharau wengine. Somo hili linatufundisha kuona watu wote ni watu wa Mungu. Somo hili linatufundisha kubebeana madhaifu. Somo hili linatufundisha kubebeana mizigo. Somo hili linatufundisha kumjali mwenzako kama unavyojali nafsi yako, maana huo ndio upendo wa Kristo aliyoacha kwetu. Tena anaendelea anasema katika ule mstari wa 3, mwenye busara huyaona mabaya na kujificha. Mwenye busara huyaona mabaya na kujificha. Nikwambie mtu wa Mungu, ukiomba hekima ya Mungu, ukaomba busara ya Mungu, ukaishi na watu wote sasa na mapenzi ya Mungu, busara ya Mungu ikiwa juu yako, hata mtu akakutengenezea mabaya, Mungu anakupa jicho la kuliona. Na Mungu akikupa jicho la kuona mabaya, atakupa njia ya kutokea. Lakini ukiwa wewe ni mtenda mabaya, ukiwa wewe unajiona wewe ndio kila kitu, ukasahau kwamba Mungu ndio anayegawa utajiri, Mungu ndio anayeinua watu, Mungu ndio anayebariki watu, iko siku mabaya atakujia na Mungu atakuacha utembee mwenyewe. Hataleta hata mtu mmoja kukusaidia, hata kusaidia kukuvusha. Kwa nini? Kwa kuwa wewe ndio ulianza kumwacha Mungu, ukaona kwamba umepata mali kwa njia zako, umepata mali kwa uwezo wako, umepata mali kwa kujiwezesha mwenyewe. Lakini ukiwa na busara ya kimungu utajua kabisa, Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati ya kwamba Mungu ndiye anayetoa nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo nguvu ulizo nazo ambayo ni afya njema ni kutoka kwa Mungu. Hauwezi kuwa na utajiri kama una afya. Ukiweza kuwa na utajiri kwa nguvu zako, nikwambie mtu wa Mungu, huo utajiri ni batili, maana hautakuwa wa Mungu. Ukiwa wa Mungu utamheshimu Mungu, utamtukuza Mungu, utatenda matendo ambayo yanaendana na Mungu. Hautakuwa mtu wa kujisikia, mtu wa kujiinua, mtu wa kuwadharau wengine. Anaendelea anasema hivi katika mstari wa 3b, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Nikwambie mtu wa Mungu, ukiwa unajiendesha kwa akili zako ukaona kila kitu ni cha kwako katika hii dunia, Biblia inasema huyo mtu ni mjinga, na huyu mtu ataendelea mbele kuona kwamba anaweza kila kitu, na atakapoona kwamba anaweza kila kitu kwa nguvu zake ataumia, maana Mungu atakuwa hayuko pamoja na yeye. Ila anasema thawabu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Haleluya! Ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Kwa hiyo kuna vitu vitatu muhimu sana ambavyo viko ndani ya kumcha Bwana. Kumcha Bwana, niliwahi kusema tena, ni kukubali kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya kupendeza jamii, Maisha sawasawa na Mungu anavyotuagiza katika neno lake, kukataa ubaya na kuchagua yaliyo mema, kumcha Bwana. Anasema katikati ya kumcha Bwana kuna vitu vitatu vikubwa sana unavyoweza kuvipata. Jambo la kwanza katika mstari wa 4, Mithali 22 mstari ule wa 4, jambo la kwanza linalopatikana katika kumcha Bwana ni utajiri. Kwa hiyo ukitaka utajiri, na tunapozungumza habari ya utajiri wa Mungu ni baraka kutoka kona zote. Maana yake ukiwa tajiri ambao umepewa na Mungu, utakuwa na ulinzi wa Mungu, utakuwa na afya njema, utakuwa na baraka za mali ya mikono, yaani fedha, lakini pia utakuwa na neema ya watoto wako kukutii, kukuheshimu, kula matunda ya mikono yako. Hizo ndizo baraka za Mungu. Haleluya! Wapendwa katika Bwana, baraka za Mungu sio fedha peke yake. Baraka za Mungu ni pamoja na amani. Baraka za Mungu ni pamoja na utulivu wa nafsi. Baraka za Mungu ni pamoja na furaha. Baraka za Mungu ni pamoja na afya njema, lakini zaidi ni kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo analizungumza katika mstari wa 4, anasema heshima. Heshima. Kuna watu wengi wanatamani kupewa heshima, hasa katika nafasi za kazi walizonazo. Lakini ukitaka kupewa heshima, wewe cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kumcha Bwana. Maana Mungu ndio ambaye anakupa heshima. Watu wanakuheshimu, watu wakikuona hofu ya Mungu inawatanda, maana utukufu wa Mungu umekufunika, taji ya Mungu imekufunika. Kwa hiyo uwepo wa Mungu umekaa mahali uliko, heshima unapata kutoka kwa Mungu. Ukiwa wewe ni kiongozi mahali fulani na ukataka upate heshima yako kama kiongozi wa mahali fulani, mche Bwana. Mtangulize Mungu katika hiyo nafasi ulionayo. Mtangulize Mungu katika kiti hicho ulichokalia. Mtangulize Mungu kama baba wa familia. Mtangulize Mungu kama mama wa familia, ili familia yako ipate kukupa heshima, ili wale unaowahudumia wapate kukupa heshima. Ukimcha Bwana, Mungu anaachilia heshima juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu anasema nayo ni uzima. Haleluya! Uzima tunaohitaji, uzima katika mazingira yote. Tunahitaji uzima wa kiroho, maana ukifa kiroho ni kama na mtu anayetembea lakini amezikwa. Heshima katika utajiri wa kimwili, heshima na adhabu ambayo Mungu anatupa, anasema ni uzima. Uzima katika ulimwengu wa mwili, maanake ukikosa uzima kwenye ulimwengu wa mwili hauna afya. Utakuwa ni mtu wa magonjwa na mateso. Utakuwa ni mtu ambaye humuoni Mungu katika maisha yako. Lakini Mungu akisema atakupa uzima katika maisha ya kimwili, utakuwa ni mtu usiyoteseka na magonjwa. Utasikia wenzako wanaendaga hospitalini, lakini wewe utasikiaga malaria kwa wengine, utasikia maumivu kwa wengine, ila Mungu anakuzingira na uvuli wake. Wapendwa katika Bwana, tunapozungumza habari ya uzima ni pamoja na uzima wa milele. Mungu anakuandalia uzima wa milele na anaandalia watu wake wanaojitoa kwake. Nikuombe mtu wa Mungu, usikate tamaa katika kuomba. Usilale ukaacha kuja Morning Glory. Hata wale wengine wanaonisikiliza katika mtandao wa YouTube, niwatie moyo ya kwamba mateso ulio nayo ni madogo sana kuliko Mungu uliye naye ndani yako. Mungu uliye naye ndani yako ni mkuu sana kuliko shida unayoipitia. Haijalishi wamekuita maskini, haijalishi wamesema uwezi, haijalishi wamekupiga vita, wanataka hata kuwekea sumu, wanasema hujui chochote, wanakuita masikini, wanasema huwezi kubadilika. Mimi nikutie moyo, hata unanisikiliza kwenye njia ya YouTube, ya kwamba utajiri na heshima unatoka kwa Bwana. Endelea kung'ang'ania kwa Mungu, endelea kufurahi kwa Mungu, omba usiku na mchana, usiogope, mche Mungu, pe Mungu nafasi yako. Atawaondoa wote wenye kiburi, atakuinua wewe mnyenyekevu. Ataondoa wote wanaojiinua, atakuinua wewe unaenda kwake kwa unyenyekevu. Usichoke kuomba, usikate tamaa, maana hawakuwezi, na Mungu akutangulie katika yote ulio nayo. Ninakuombea mtu wa Mungu, hata unanisikiliza kwenye YouTube, baraka za Mungu ziambatane na wewe Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya watoto wako Bwana walioko mahali hapa na wale wanaonisikiliza kwa njia ya YouTube, nawafunika katika mikono yako iliyo salama. Ninakuomba Bwana Yesu uwaimarishe, uwatie nguvu, uwavushe wanaonenewa mabaya. Nafuta hayo mabaya kwa jina la Yesu. Natamka uzima, natamka baraka, natamka kuinuliwa, natamka kuvushwa mahali popote pa Kwa jina lako takatifu, amen.